Bwana, katika jina la Yesu, Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, jina lako kuu, jina lako lenye uweza. Ona Bwana, katika mwezi huu ulionipa Bwana kufundisha kwa kasi, Mungu ninashuka, ninanyenyekea, ninaamini ya kwamba utakuwa ndani ya somo hili, ndani ya ulimi wangu Bwana, hautauacha, nipate kufundisha wanawe kukuelewa zaidi. Umeniteua kuwa mwalimu, umeniteua kuwa nabii, umeniteua kuwa mchungaji, umeniteua kuwa mtume, umeniteua kuwa mwinjilisti ya mataifa katika nyakati za mwisho. Kazi kubwa ulizonipa e Bwana, basi ninakuomba usiachie sehemu kama na hii iende bure bila watoto wako kulishwa na kushiba. Washibe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kuamini jina lako. Amina. Tuandae mafundisho. Ningetaka ndugu mpendwa katika Kristo, andaa Biblia, andaa Biblia, andaa Biblia, andaa Biblia. Tafadhali andaa Biblia. Mnafahamu ya kwamba somo tulizoanza nazo nilikuwa najitahidi kwa kasi kabisa, kwa kiasi niweke pia maandiko hapa kwenye screen ili muwe mnasoma, lakini baada ya miezi kadhaa Bwana akanifunga, hakuniruhusu tena kufanya hivyo. Hata kwenye video zote ambazo zimepita pita nimejaribu kujadili na Bwana ya kwamba hasiwa ananifunga kwenye jambo hilo, lakini Bwana kweli huwa anaendelea kunifunga na siwezi nikabadilisha. Lakini kitu ambacho ameniambia yeye Bwana ni ya kwamba anataka watu wawe wanaandaa Biblia zao na vitabu, muwe munaandika, munaandika, munaandika. Mungu anaangalia jinsi mtu anajitolea, na ndio jinsi Mungu atageuza moyo wako kadiri jinsi unajitolea ndani ya neno. Kadiri jinsi unajitolea ndani ya neno, Mungu atageuza moyo wako, nia zako, njia zako, matamshi yako. Ninakuombea ndugu mpendwa ya kwamba uwe tayari wakati Mungu atarudia kutunyakua, uwe tayari. Haleluya. Somo letu la leo ni juu ya zile huduma tano za Mungu. Kiingereza Fivefold Ministry. Tuna hasara kubwa sana katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu tuna madhehebu mbalimbali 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 ambazo nyingi zinapinga mitume na manabii, na wengi huwa wanapinga utume na unabii ni kwa sababu wanaangalia miujiza. Manabii wa kale walifanya mambo ya ajabu na walikuwa wanasimamia mainchi na mainchi. Nabii alikuwa na uwezo wa kusimamia hata nchi, anakuwa mwamuzi wa nchi, lakini Mungu hafanyi hivyo tena. Mungu ni neema tu. Na wamitume tayari wameacha ule msingi, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka msingi wake kupitia wamitume na manabii, na ndio maana tunapata changamoto kubwa sana. Sasa teolojia inafundisha kwamba ile misingi, na ndio maana watu wanaelewa ya kwamba nimesomea teolojia, sio eti ya kwamba sikusomea teolojia, sio eti ya kwamba sielewi utatu wa Mungu kama unatumikaje, sio eti ya kwamba sielewi historia ya kanisa. Ninaelewa yote, lakini ilibidi yote ni hesabu kama ni upumbavu mtupu, ili nipate kuwa karibu na Kristo. Na sio mimi tu, yani Kristo alinifundisha kuelewa dunia kama ni ujinga, ubatili, rebrepasandrebash. Hata Sulemani alikuwa na hekima moja ya ajabu. Sulemani alikuwa na maarifa ya ajabu sana. Kwa nini Sulemani naye aje kuita eti dunia ni ubatili? Ni baada sasa Sulemani, isipokuwa Mungu alimpa maarifa, Sulemani alitumia maarifa yake yote kwenye mambo ya kimwili, kwenye mambo ya dunia. Akaja akaona maarifa yote ni upumbavu mtupu. Vile vile mimi navyo nimesoma Biblia sana, nikasomea teolojia sana, nilikuwa na vitabu kila siku. Nikataka kabisa nielewe Biblia, nikashikilia vipande kichwani mwangu, lakini mwishowe Bwana akanifundisha huyo yote ni upumbavu na wakati hauna roho wa Mungu. Usifundishe fundishe na wakati hauna roho wa Mungu. Lakini nimepata neema kwa kuwa Bwana alikuwa ananipa shauku kubwa ya vifungo. Vifungo, nimefunga vifungo sana. Sana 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 sana. Vifungo vya wiki ya masiku, kila wiki nimekuwa nafunga. Sijitapi au sijitukuzi. Ninasema tu katika wito wangu mambo ambayo nimeyapitia ili sasa nipate kumuelewa Mungu.
Na nikaja kujua, oh, kumbe mwanadamu hawezi akamwelewa Mungu, bali Mungu ndiye ambaye anaweza akamwelewesha mwanadamu uungu wake. Na ndio maana mwanadamu akitafakari kuhusu mambo ya Mungu kwa muda mrefu, hasara huwa pia iko kwake ya kuchanganyikiwa. Kuna wengi ambao wakaharibika akili zao, walitafakari sana kuhusu Mungu na wakaharibika akili zao. Mimi na vile vile nilikuwa mtu ambaye nimependa Mungu sana na nilitaka sana kumjua Mungu, lakini nilikuwa nadhani labda nitamjua Mungu kupitia kusoma Biblia, kuandika andika. Nilikuwa na vitabu kabisa, ninaandika maandiko, nasema Mungu, yani Mungu ni hivi, yani Mungu lakini mwishowe ukawa ni ubatili. Na hadi hivi nimekuwa nasoma Biblia sana zaidi gisi nasoma Biblia sasa hivi. Na nimekuwa Mungu, Bwana Yesu, sijui nikupe nini. Ona watoto wako hawa Bwana wamejaa kama kondoo isiyokuwa na mchungaji, na wewe ndiye ambaye unayeweza kuwalisha na kuwanywesha maji ya uzima. Retete kapreta la sadri. Mungu wa mbinguni, usiachie ulimi huu utoe maneno yasiyotoka kwako. Usiachie masikio haya yanayosikia mafundisho haya yawe magumu kusikia. Rebate. Bwana nifungue mdomo. Bwana fungua sauti yangu. Bwana fungua sauti yangu. Sema asante Yesu. Itakupaswa uone elimu yako ya teolojia, kwa kuwa ninajua hapa kuna wachungaji, kuna manabii, kuna mitume ambao wanafuatilia huduma hii, na wote pia wanabadilishwa na elimu hii. Kibinafsi nimefundishwa na Roho Mtakatifu, yaani nimefundishwa na Yesu Kristo katika Roho, hata kutabiri pia, hii karama ya unabii, ili sasa nielewe vizuri zaidi, kwa kuwa unabii pia una viwango vyake. Kuna nabii ambaye anaweza katabiri lakini asione kitu, na kuna mwingine anaweza katabiri lakini anaona. Kuna malevu ambazo Mungu anaweza kukufikisha za juu sana. Karama ya kufundisha, karama ya uchungaji, zote hizi ni karama, hauwezi ukasomea. Sasa wana elimu, wana teolojia, wana elimu ya kuongoza, wana elimu ya kuchunga, wana elimu zao za kibinadamu. Sio eti Roho Mungu ndiye ambaye atakuwa anachunga, sio eti atakuombea upokee Roho. Wana elimu zao za kimwili ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Sawa, sawa, zinaweza kuwa zimetengenezwa na watu ambao walikuwa na Roho wa Mungu, nao kweli wanafundisha kuongoza, kuchunga hivi na hivi, sawa, hatukatai. Lakini isipokuwa ya kwamba umesomea kuongoza, umesomea kufundisha, umesomea nini, hakikisha unaomba Mungu kwa vifungo na kwa maombi nyingi sana ya kwamba awe ni yeye ndiye ambaye anachunga, anafundisha, awe ni yeye wa mbinguni. Hapana wewe, hauwezi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ina matusi. Kazi ya Mungu utachekwa. Kazi ya Mungu utaitwa kichaa, watakwambia ueleweki. Kazi ya Mungu kuna mabackstabbers, watu ambao utaishi nao, utawalisha, ndiye ambao watakugeuka. Hata mimi kibinafsi, kama mumeona mwezi wa 4 uliopita sikufundisha sana. Kuna jaribu ambazo zimenitokea hapa, kuna siku nitaongelea jaribu hiyo. Ilikuwa jaribu ya kiundani kabisa. Na kwanza nitataka niseme jambo hili, wachawi wote wa hapa Iowa ambao wametaka kuchezea huduma hii, nyinyi wote mulaaniwe. Nyinyi wote. Yaani kuna mafamilia kadhaa ambazo zimejiinua hapa huyu mwezi wa 4 uliopita. Mafamilia kadhaa ambazo zimejiinua kwenye njia ya giza na kwenye njia ya maneno, wakataka waharibu huduma kabla ya uzinduo. Na kwenye siku ya uzinduo walikuwa wanaahidi ya kwamba uzinduo hautakuwepo. Nikawaambia, nikasema tu kama ni Mungu basi tutaona. Kama ni Mungu ndiye ambaye alituita kwenye huduma hii, basi tutaona. Na hivi baada ya ubatizo walichukia sana, vita vingine vimeanza. Wiki zote hizi ambazo zinapita pita ni hawa hawa wazee wa hapa, na kuna wengine ambao wanatumiwa hela Afrika waje kunijaribia hapa ya kwamba waniue, ya kwamba wamalize hii familia. Amuwezi.
Kwanza nina huzuni mkubwa sana juu ya watu ambao kutokumuelewa Mungu huwa inamweka mtu kuwa mjinga. Kutokumuelewa Mungu huwa inamweka mtu kuwa mjinga. Mara ngapi mmekuja na mara ngapi mmeshindwa? Ila acha turudie kwenye tu topic. Roho wa Mungu nishikilie sana. Sauti ya oprelas, sauti ya Mungu ishikilie sana. Nguvu za Mungu zishikilie sana. Kama umepewa mamlaka ya Mungu, shikilia, usiachie Roho wa Mungu aende zake. Hakuna zawadi kama hiyo, hakuna dhahabu kama hiyo. Lele halemembre sitera. Kuna watu ambao wanapokea Roho wa Mungu lakini wanaona kama vile wakingali watu wa kawaida tu. Uzinzi ndo uzinzi, ulevi ndo ulevi, upumbavu. Laiti mngelijua ya kwamba mnamkufuru Roho Mtakatifu na mtasamehewa tena. Roho wa Mungu, hata kama ulipata elimu ya namna gani, unaweza kuwa ulifundishwa uchungaji, lakini katika uchungaji wako hata huyo, hata mmoja, hata urithi ufalme wa mbinguni kupitia uchungaji wako. Umejifunza Biblia nzima, lakini hata mmoja. Ulibatiza maelfu na maelfu, hata mmoja hakujazwa na Roho Mtakatifu. Hivi hata aibu wachungaji, hata aibu hamna nayo. Hata aibu hamna nayo ya kwamba mnahubiria watu kanisa nzima, hakuna hata mmoja ambaye alipokea Roho Mtakatifu kupitia mafundisho yenu. Hakuna hata mmoja ambaye amefunguliwa ndani ya kanisa yako nzima. Umehubiri miaka 20, hata mmoja hajawahi kufunguliwa, hata mmoja hajawahi kupokea Roho Mtakatifu. Kweli umeitwa na Mungu, umejiita mwenyewe. Jichunguze, umejiita mwenyewe. Wengi wamejiita wenyewe, na ndio maana sasa kuna kauli hii huwa anatumia sana wachungaji. Oh, atafute baba wa kiroho, akingali kijana sana, atafute baba wa kiroho. Huwa anasema hivyo kupitia muonekano na kupitia matamshi ambayo huwa kwa kuwa niko bored sana, ninatumia yale ambayo Roho analeta. Kama ni ujinga ni ujinga, kama ni upumbavu ni upumbavu, na kama ni kweli ni kweli, kama ni uongo ni uongo tu. Hatupaswi mpaka tufichefiche buvitu ili tupendeze wanadamu, na wakati Mungu anatafuta sisi, ni nyakati za mwisho za kumpendeza Mungu. Sasa hekima gani ndiyo inayotumika hapa? Hekima ya mwanadamu au hekima ya Mungu? Kama Kristo aliita Mafarisayo wanafiki, waongo, sasa nyinyi sasa le presatanderabashi, na wale ndiye ambao walikuwa wanaikana Biblia, walikana Torati, walikuwa wanaelewa Torati nzima, lakini hawakuwa wanielewa katika roho, walikuwa wanaelewa katika mwili. Hauwezi ukampita roho. Unaweza ukaitia dokta, ndio maana wengi watakuwa dokta, profesa, hivi hivi, mwalimu, dokta, mwalimu, dokta, mchungaji fulani, dokta, profesa, mchungaji fulani. Dokta, udokta wako hauna kazi, uprofesa wako hauna kazi. Kwa nini? Sie roho aliyekufundisha yote. Hata jina unayepewa hakikisha imetoka kwa roho. Uchungaji wako ulipewa na baba yako tu wa kiroho, au Mungu mwenyewe alikuthibitishia katika maono au ufunuo au sauti yake ilikuthibitishia? Kwa kuwa ni Bwana ndiye alinithibitisha mimi kuwa mtume, na kuna wachungaji ambao walithibitishwa kuwa wachungaji na Bwana mwenyewe. Ni Bwana ndiye alithibitisha Paulo kuwa mtume, hata kama walimuogopa mwanzo mwanzo, lakini alikuwa ni Bwana ndiye alimthibitisha na akamfundisha. Wa mitume wote Bwana ndiye aliwathibitisha kuwa mitume. Na ndio maana hii itakuwa ni somo juu ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu. Ni somo yenu nyinyi. Hata pia wa vijana ambao wanatamani sana huduma hizi, ni somo zenu hizi. Maandiko matakatifu yanatufafanulia vizuri sana katika kitabu kwanza cha Waefeso 4:11.
Yanatuambia vizuri sana kuhusu hizi huduma tano za Mungu. Neno la Bwana linasema ya kwamba ndiye aliweka, yani Kristo ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni huduma hizo, ni huduma tano. Lakini uchungaji unatumika pamoja na ualimu. Hawezi kuwa mchungaji na wakati haujui kufundisha. Ila unaweza kuwa mchungaji wa kondoo lakini usifundisha wa kondoo. Nitaigusia zaidi kiundani. Inawezekana lakini pia haiwezekani. Ndiye aliweka, yani Yesu Kristo ndiye aliwateua hawa. Ndiye alituteua sisi wa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Wa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hizo tano tutaanza kwanza kuzielewa kiundani. Swali yetu kubwa huwaga ni hii: ndani ya hizi huduma tano, je, kuna huduma ambayo imepita huduma nyingine? Yaani hizi huduma, kuna watu elimu ya kibinadamu kweli imetawala watu. Kuna mzee fulani nikamuuliza, nikamwambia kuhusu tu huduma tano, anifafanulie hizi huduma tano, na kama je mtu mmoja anaweza kuwa na huduma mbalimbali. Akaanza hivi, huduma za Mungu ni hivi: kuna mtume, na mtume kazi yake ni kusema okay, hapo ulifanya vizuri au ulifanya vibaya. Alafu kuna nabii, nabii kazi yake ni kushota kidole, anasema wewe ni kuonya na kukemea. Alafu kuna mwinjilisti, huyu yeye ndio mkubwa wao hawa wote, yeye anasimamia hawa wote, hawa ndio anamwangalia hao, huyu mwinjilisti, na yeye ndio ana kazi kubwa zaidi. Alafu kuna mchungaji, yeye ndio yuko chini ya huyu mwinjilisti. Yaani mchungaji akikosea, mwinjilisti kama vile atampiga. Alafu kuna mwalimu. Mwalimu yeye kazi yake, sasa nimesahau mwalimu kidole kazi yake ni nini, ila akanifafanulia. Lakini tunaweza kusema nabii ameeleweka na mtume ameeleweka kidogo, lakini sio elimu ya kibiblia, ni mateolojia tu za kibinadamu ambazo walizitengeneza. Huduma tano za Mungu. Roho sasa ananifundisha, nitafundisha sasa yote ambayo Roho amenifundisha katika huduma tano za Mungu. Na mimi nilikuwa ninapinga kitu hiki sana. Ndani ya huduma tano zote hakuna huduma inayozidi huduma nyingine. Na ndio maana kitu ambacho tunakosea sisi wanadamu, tunawapa manabii heshima sana, lakini wainjilisti heshima ndogo. Tunawapa wachungaji heshima sana. Ndio maana kila mtu anataka kuwa mchungaji, kwa sababu uchungaji, hakuna huduma ambayo ni rahisi kudanganya watu kama huduma ya wachungaji. Mchungaji akivaa kisuti na akiwa na lake lucheti anaitwa mchungaji. Lakini nabii hauwezi ukasomea unabii, utapata hiyo cheti wapi? Sasa mara nyingi ndio maana wanapinga manabii. Okay, ni nabii amesomea wapi teolojia yake? Sasa nabii hasomei teolojia, nabii anafundishwa na Roho. Kama ni nabii ambaye sio nabii au tuseme mwana wa nabii, kwa kuwa kuna manabii alafu kuna wana wa manabii. Kama ni nabii mdogo, nitatumia kauli hiyo, isipokuwa sitaki kuitumia, naye ni nabii. Kama ni nabii asiyeongea na Mungu sana, basi sawa, atafundishwa na babake wa kiroho ambaye pia anapaswa awe nabii. Kwa kuwa nabii kama akufundishwa na mwingine nabii, ndiyo mchungaji anaweza akamfundisha nabii, lakini kama huyo mchungaji hana macho ya kuona, ni aje atamfundisha mtu ambaye anaona? Kipofu anaweza akamfundisha aje mtu ambaye ana macho mawili? Au kiziwi anaweza akamfundisha aje mtu ambaye ana masikio yake mawili? Nabii, kama mchungaji wako hana jicho, kama mchungaji wako hasikii sauti ya Mungu, achana naye. Tafuta mchungaji ambaye ana jicho, ambaye anasikia sauti ya Mungu na ambaye ana tabia za kiroho, yaani tabia za kupendeza Kristo. Cha kwanza, mchungaji mara nyingi anachukia nabii, ni kwa sababu ya unafiki wao tu. Nabii anateuliwa na Mungu. Mara nyingi nabii Anateuliwa na Mungu. Isipokuwa huduma zote tano zinatolewa na Mungu, na mtu anazaliwa tayari ana huduma ndani yake. Huduma ni maisha. Huduma kwanza huwa inaonekana hata ndani ya tabia ya mtu. Huduma hutamjua hata kama ni mlevi, utakuta kuna mlulevi ambalo huwa linakusanya kusanya wenzake walevi, kinawanunulia pombe, kinawanunulia masigara. Baada ya kikipokea wokovu pia kinakuwa na tabia hizo hizo. Kanisani kinakusanya waumini, kinawanunulia mabiblia. Hivyo ndio jinsi Mungu anatumika. Sasa Mungu, yani huduma ni tabia ya mtu, ni maisha ya mtu. Kila mtawa, kila mtumishi wa Mungu aliyefundishwa na Roho Mtakatifu kuhusu huduma tano, wote watakwambia hivi hivi. Huduma ni maisha. Huduma ni kuishi kwako. Ambaye ameitwa kuimba, ana hiyo karama ya kuimba, tuseme karama au kipaji, ameitwa katika huduma ya kuimba, nayo ni huduma, lakini sio zile huduma tano au office, nitaita office za kiroho. Muda ni muda atakuwa anaimba imba zake tu. Unakuta anaimba, anaosha masani anaimba, anatembeza gari anaimba. Ni maisha yake, hata kama hataitumia kwenye njia ya Injili, lakini ni maisha yake. Mkionaona hao wote wasanii wa kidunia, hao wote wasanii ambao wamekuwa wavuta bangi, wanajiita majina majina ya ajabu ajabu, sisi nao tumewahi kuwa kama hao. Wote wale ni maisha ambayo Mungu amewaita. Kwanza ndani ya wale wasanii kuna wengine ni wainjilisti, kuna wengine ni wachungaji, lakini Ibilisi amewateka, amewawahi ili wamsahau Kristo na wamtumikie yeye. Ukiona una mtoto ambaye ana kipaji, lakini vile vile pia ameanzana na mambo kama vile anaanza kujulikana julikana sana, watu wameanza kumjuajua sana kupitia kipaji kake, jitahidi sana hicho kipaji kivunje kisiendelee. Kama ni mpira kivunje kisiendelee. Kama ni nini kivunje kisiendelee. Kwa sababu Ibilisi atatumia huyo mpira, atatumia kipaji chake ili asimtumikie Mungu ndani ya maisha yake. Ninawaibia siri za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi huduma tano ziko sawa sawa. Kuanzia huyu mtume ambaye huyu mzee alimsemaga kwamba yeye ni kusema okay, zote ziko sawa sawa. Sasa Roho Bwana akaniambia, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe ananifundisha sasa. Katika hizi huduma tano, kila huduma ina ukubwa wake kadiri na wakati. Kuna wakati au kuna nyakati ambazo utume ndio ulikuwa unahitajika sana, yani ndio ilikuwa ukubwa, yani ilikuwa huduma kubwa sana kwa kuwa ilikuwa inahitajika sana. Pia kuna wakati unabii ulikuwa unahitajika sana, kwa hiyo ikakuwa unabii ndio ikakuwa huduma kubwa sana. Wakati wa Yeremia, wa Isaya, unabii ndio ilikuwa huduma kubwa kwa sababu ndio ilikuwa huduma ambayo inahitajika sana wakati ule. Nabii ilikuwa kazi yake kufundisha tu, kwa kuwa wachungaji tayari walikuwa wako, makuhani tayari walikuwa ni wachungaji, na pia walikuwa ni walimu, na pia kulikuwa pia wengine walimu tu pale ambao walikuwa waandishi, wote pale walikuwa wanahusika na kufundisha. Huduma zote zilikuwa tayari zipo, lakini zilikuwa bado hazijaanza kutumikishwa kwenye njia ya Injili. Makuhani walikuwa tayari ni wachungaji, wainjilisti walikuwa tayari wapo, kwa kuwa hata hawa manabii wa Eliya walitumika kama wainjilisti, wa Elisha pia walitumika kama wainjilisti. Eo nao walikuwa na mikusanyo ya wana wa manabii, walikuwa wanaenda wanahubiri Injili, wanafundisha watu kuhusu Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri na nyakati, kuna wakati wainjilisti Mungu amewateua tu na wakatumika sana, kwa sababu walihitajika kwenye hizo nyakati kusambaza Injili masehemu mbalimbali. Ukichunguza hata gisi nchi yako, ndugu mpendwa, kama ilipokea wokovu aje, utakuja kuona kwamba alikuwa ni mwinjilisti au alikuwa ni mtume ndiye ambaye alifika hiyo sehemu. Hakuwa mchungaji, hakuwa nini, hata kama alikuwa na kanisa, lakini huduma ambayo aliitwa alikuwa ni mwinjilisti, kwa sababu kuna wakati Mungu alitumika sana kusambaza injili yake kwenye mataifa mbalimbali za Kiafrika, kwenye mataifa mbalimbali za Europe, za Marekani. Kuna wakati na hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia ibilisi. Sasa Hizi ndio nyakati ambazo wengi wanaohitajika, huduma ambayo inahitajika sana kwa ukubwa ni uchungaji na ni manabii. Manabii, tatizo kubwa ambalo tuko nalo ni Ibilisi ameweka watu, amewapa watu mioyo migumu ya kutokuelewa manabii, kwa kuwa huwezi ukaelewa nabii pia kama hujamuelewa Mungu. Nabii anaweza kasema nitafufua wafu, asema Bwana majeshi. Mukazani ya kwamba atafufua wafu, watu ambao walikuwa kwenye makaburi. Kumbe alikuwa anasema kuhusu mioyo ya watu kufufuka na kumjua Kristo. Hivyo ndio jinsi Mungu anatumika. Hauwezi ukamuelewa nabii. Sasa kwa sababu nabii ni mgumu sana kuelewa, manabii wa uongo sasa wakajitokeza, ambao wanavaa mantena za kiroho. Yeye atakutabiria katika antena ya kiroho na atakuona na atakupa mafunuo sahihi, lakini amekuona kwenye antena ya kiroho. Hata uganga wa kienyeji pia wanaona. Bwana atuhurumie sana. Wakachafua injili manabii wa uongo. Manabii wa kweli wakakanyagwa, na walikanyagwa kusudi hilo kubwa. Tena nitarudilia, unabii haufundishwi. Unabii ni roho. Sasa roho wa Mungu hawezi kumuelewa, na wakati wengine hawana roho wa Mungu au wakati hawajamuelewa kwanza Mungu. Isaya alituambia ya kwamba Yesu akizaliwa ataitwa Emanueli, lakini alipozaliwa jina lake lilikuwa Yesu Kristo. Je, Isaya alidanganya? Hapana, hakudanganya. Emanueli ni Mungu pamoja nasi, na Yesu alikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Nabii kumwelewa, unapaswa kwanza umuelewe Mungu, na saa zingine unapaswa uamini tu, hata kama uelewi, amini tu, alafu Mungu anakujaga kuelewesha baadaye, kwa kuwa hata wa mitume waliishi na Kristo wa Nazareth, lakini hawakumuelewa mpaka alivyokufa, wakaja kuelewa sasa, kumbe alikuwa ni Mungu. Tomaso baada ya kumgusa Yesu akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Nitaelewesha kila mchungaji, nataka kila mtu aikae nafasi yake, kwa kuwa unaweza kuwa unafanya huduma sio nafasi yako, ukapotosha watu na watu. Siku ya kiyama utalaumu nani? Utalaumu Mungu, na wakati Mungu hajawahi kusema nawe eti ya kwamba hiyo ndio nafasi yako. Ledre pratandrabasha prekasaladre. Kristo nitawale Bwana, ongoza Bwana. Leli mimi, leli mimi, leli mimi. Haleluya. Mtume, acha nianze na somo letu. Tuna kazi ya utume. Kila kazi kwanza imeanzishwa na Mungu. Kazi zote ambazo sisi tunazo ni vipawa vya Mungu, yaani ni sehemu za Mungu tu, sehemu ndogo sana za Mungu sasa zinatumika katika ukombozi wake. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mtume, maana ya mtume ni aliyetumwa. Mtume ni mtu ambaye anatumwa na Mungu na anakaa sehemu na anaacha kitu fulani cha Mungu pale. Sasa wengi wasema eti mtume mpaka kanisa, aache kanisa. Sio mpaka kanisa. Sio mpaka kanisa. Mtume ni mtu ambaye anatumwa na Mungu sehemu fulani na anaacha kitu. Ametumwa na Mungu. Kama Mungu amemtuma aende pale na akaponye, basi atafika hapo na ataponya, basi. Sio mpaka aache kanisa. Kama Mungu alimtuma aende pale kuonya, na atafika pale na ataonya kama nabii, na roho wa Mungu atashuka ndani yake kama nabii na atatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume anatumwa na anaacha kitu. Anaweza akaacha wateule wengine hapo basi na akajiendea zake. Sio eti mpaka aache kanisa. Sasa ni mwingine mfano wa kanisa, tunaweza kusema ni mwingine mfano wa kanisa. Mtume anaweza kafika sehemu fulani na akateua wengine watumishi wa Mungu hapo, akateua mwinjilisti, akateua nabii. Mtume anayo mamlaka. Ndiyo mamlaka ambayo Mungu amempa mtume ni kuteua wengine, lakini isipokuwa hivyo mtume anayo mamlaka. Mungu tayari amekuwa alishawaandaa kwa hizo kazi. Mtume kazi yake sasa ni kuacha hapo mafundisho na ni kuacha hapo ule muhuri wa udhibitisho ya kwamba hawa ni wateule wa Mungu. Paulo aliacha muhuri kwa Timotheo ya kwamba huyu ni mteule wa Mungu. Na utume ndiye kazi hiyo moja ambayo haiwezi kafundishwa na mwanadamu. Nimekosea. Kuna utume na kuna unabii. Ni kazi mbili ambazo haziwezi kufundishwa kabisa na elimu za kiteolojia, na ndio maana wanaziogopa. Wanasema ya kwamba misingi ya manabii na mitume, kama una msingi wa nyumba, kwa nini uhitaji msingi mwingine? Kuchanganyikiwa kwa watu. Msingi unaweza kuwa upo, lakini kwenye hiyo msingi pia, hata msingi mwenyewe huwa inahitaji pia tu, tena ukomazo zaidi, kwa kuwa elimu ya kiteolojia, elimu ya watumishi ambao wakajitokeza tokeza nao ni watumishi, tayari mumeharibu misingi ya manabii na mitume. Sasa Mungu asiteue wengine manabii na mitume, mubakize bakize wale manabii na mitume tu. Amujui kama misingi ya mitume, hata barua zao ambazo waliziandika andika nyingi zilipotea, na ni kwa neema tumebaki na hizi barua ambazo ziko humu. Amujui kwamba kuna manabii wengi ambao waliishi katika nyakati hizi za Waisaya wanani wengine wengi tu, lakini yeo maneno yao hayakuandikwa. Lakini Isaya alipata neema, maneno yake hiyo mpaka hivi tu ikaonekana. Aujue kwamba kulikuwa zaburi zingine kwenye nchi ya Israeli, na kulikuwa mezali nyingi tu, lakini mezali za Sulemani ndio ambazo zimebaki kwa kuwa yeye ndio alikuwa mfalme. Msingi unaweza kuharibika, lakini tena ukakomazwa zaidi. Na ndio maana msingi huo unabaki kuwa pale pale. Na hawa ndiye ambao wanapokea mafundisho au ndiye ambao wanapokea ufunuo kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni nabii na mtume. Kama mchungaji alipata neema ya kusikia sauti ya basi sawa, hatukatae. Lakini wateule maalum ambao wanasikia sauti ya Mungu na ambao walitushushia mafundisho kuanzia hata vitabu kuandikwa, hii ni misingi ya manabii na mitume. Ole prepasata libre elasis. Musa alituletea Torati, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nabii. Zaburi imeletewa na Daudi. Daudi alikuwa ni nabii. Sulemani alituletea mezali, akatuletea mwimbo ulio bora, akatuletea mhubiri, naye alikuwa pia ni nabii. Haleluya. Bwana niwezeshe nifundishe kwa kiasi. Hizi ndio huduma ambazo haziwezi kufundishwa, kwa sababu sasa ni ngumu sana kufundishwa, zinatumika mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Sasa wakaanza kusema eti ya kwamba mtume ndiye missionary. Missionary ndio mtume. Unaenda ka masomo kako, umesomewa missionary, wewe naye unajiita eti wewe naye ni mtume. Missionary sio utume. Missionary ni vyenu ambavyo mmetengeneza. Kama missionary umetoka kwa Mungu basi sawa. Sawa, Mungu awabariki. Lakini umishonari ni wachungaji wanajikusanya na wanaandaa wa vijana kadhaa na wanawatuma kwenye injili. Sio eti ya kwamba hao ndio mitume. Mtume yeye anatumwa na Mungu mwenyewe, anatumwa na Mungu. Yaani Mungu mwenyewe ndiye aliyemteua, na mtume anaweza kuwa mwenyewe. Mtume hahitaji watu, hapana. Mtume anaweza kuwa yeye mwenyewe na akaishi maisha yake iko peke yake, asimamie kanisa. Kwa kuwa kwenye maandiko matakatifu wa mitume mara nyingi hawakuwa wanasimamia makanisa, isipokuwa anaweza akasimamia kanisa. Sasa kuna elimu nyingi ambayo inakujaga, mtume wa zamani hakuwa anasimamia kanisa. Mtume anaweza akasimamia kanisa, anaweza vizuri sana. Kama ametumwa na Mungu sehemu fulani na ya kwamba awe kanisa, ajenge kanisa hapo na aisimamie, ametumwa na atasimamia hapo kanisa vizuri sana. Ni mtu ambaye anatumwa na Mungu kuacha kitu. Inaweza kuwa jengo, inaweza kuwa ni maoponyaji mbalimbali, mamiujiza, inaweza kuwa ni injili na akatumika kama mwinjilisti. Cha msingi ametumwa na Mungu, bas, full stop. Tuende kwenye kitabu cha utakatifu, maandiko matakatifu ya Biblia. Utume umeanza na nani? Utume wa kwanza umeanza na Kristo. Tangu misingi ya ulimwengu Kristo tayari alikuwa ametumwa. Nami nikamuona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu akisema, ni nani anayestahili kuzivunja hizo lakiri na kukifungua kitabu?
Lakini hapakuwa na yeyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana sana kwa sababu hakuonekana yeyote anayestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba wa kabila la Yuda, wa uzao wa Daudi, ameshinda. Yeye ndiye anayeweza kukifungua hicho kitabu na kuvunja hizo lakiri zake saba. Ndipo nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale viumbe wenye uhai wanne, na miongoni mwa wale wazee mwanakondoo amesimama akiwa kama amechinjwa. Alikuwa na pembe saba na macho saba, ambazo ndizo zile roho saba za Mungu zilizotumwa duniani pote. Bwana Yesu asifiwe. Kufafanua zile roho saba, yani kupitia hizo pembe nne ana uwezo wa kuona wale zile roho saba, wale malaika wa saba kama wanaona nini, yeye naye ana uwezo wa kuona hizi vyote ambavyo vinaendeka. Prepass kama inachanganya hapo. Yesu le maître pas. Mwana kondoo anatumwa na Mungu, yani kuanzia mbinguni, kuanzia hapa duniani, yani manabii wote ambao waliwahi kuishi katika nyakati za kale, kuanzia Musa. Musa naye hangeliweza kazi ya msalaba. Wa Elia, wa nani, wa nani, wa Habakuki, wote walishindwa na kazi ya msalaba, kwa kuwa wote waliwahi kuzini, wote waliwahi kutamani, wote waliwahi kukasirika bila sababu, na wote waliwahi kuhukumu bila sababu, wote waliwahi kudanganya, wote. Lakini Kristo alikuwa tayari ameandaliwa na alikuwa tayari ametumwa tangu misingi ya ulimwengu. Tayari Kristo alikuwa ametumwa, kwa kuwa Kristo, yani Kristo nimefundisha hili somo lililopita, ila nitafundisha tena, nitaelewesha zaidi. Kristo mwana wa Mungu, ule mwili uliyetengenezwa ndani ya tumbo ya Bikira Maria, hakuwa mbinguni, hapana. Huyu ni mfano gisi aliyetumwa. Yani plan ni mpango wa Mungu, tayari ulikuwa umekuwa na Mungu mwenyewe. Ametoka mbinguni kwa sababu mpango wa Kristo kuja kuokoa ulimwenguni tayari ulikuwa na Mungu tangu hapo mwanzo. Kristo tayari alikuwa shakuwa mbinguni kwa kuwa mpango wa Mungu ulikuwa ushakuwa tayari na yeye Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Lakini kabla hujazaliwa ulikuwa wapi? Ila Mungu tayari alikuwa amekujua. Yaani Mungu tayari alikuwa yuko na wewe, tayari ashajua tabia zako. Kwa kuwa mpango wa wewe kuzaliwa, yaani maandalizi ya wewe kuzaliwa tayari alikuwa ashakuwa na Mungu tayari. Tabia zako tayari zilikuwa zishakuwa na Mungu, ashazijua tayari. Vile vile Kristo naye vile vile. Kristo tayari alikuwa ashatumwa, lakini muda wa yeye sasa kufika kutumwa ulikuwa bado hujaenea. Yaani Mungu anaweza kafanya kitu, lakini hicho kitu muda wa hicho kitu bado hakijaenea. Mungu anaweza kukuponya leo, lakini amekuponya kesho. Mungu anaweza akakuponya leo, lakini akakuponya hiyo mwaka ujayo. Ndio maana nabii akisema, nabii akitabiri, mimi Bwana nimekuponya, nenda nyumbani. Amini tu. Hata kama utaenda miezi mitano minne ukingana maumivu, elewa kwamba tayari Mungu amemaliza kazi yake. Na kama ni Mungu, ni lazima utakuwa sawa. Mungu anafanya kitu, lakini kwa hicho kitu kuonekana, kinaonekana sasa na kusudi lake yeye. Basi Bwana asifiwe sana. Kristo naye alitumwa. Kristo ndiye kwanza mtume wa kwanza kutumwa kwa ajili yetu. Kristo mwili ametengenezwa na akatumwa hapa duniani, yani ametumwa hapa duniani kwa ajili yetu sisi tumjue Baba wa mbinguni ambaye alikuwa ndani ya huyo Kristo. Matamshi ya huyo Kristo ilikuwa matamshi ya Baba. Tabia zake za Kristo zilikuwa tabia za yeye Baba. Rebeteshatanderbas. Luka sura ya 9 mstari wake wa kwanza hadi 2. Yesu kisha akawaita wale 12 pamoja, akawapa mamlaka na uweza wa kutoa pepo wachafu wote na kuponya magonjwa yote. Kisha akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Yesu sasa naye anatuma wa kwake. Mwana kondoo naye anatuma wa kwake. Misingi ya Torati, msingi wa Torati ilikuwa imejengewa kwa ajili ya kumjua Mungu wa mbinguni basi, ambaye alikuwa anakuja kwa kasi radi.
Akashtua wale wana wa Israeli, wana wa Israeli akisema, hatutaki tumuone huyu Mungu, tusije tukafa. Alikuwa anakuja kwa utukufu wake. Misingi ya Torati ilikuwa ni kumwogopa Mungu na utukufu wake. Kwa kuwa ukiwa karibu na utukufu wa Mungu na kama wewe sio mtakatifu, utakufa. Sasa Kristo mwana au mwana kondoo ameuvaa ule utukufu wote wa Mungu, yaani Mungu mzima umo ndani ya ule mwana. Lakini sasa umo ndani ya ule mwana kwenye umbile ya kibinadamu. Yaani Mungu anajizuia ndani ya ule mwana ili tumuelewe zaidi, ili tumjue zaidi, ili tumguse, ili tumuelewe yani kiundani zaidi tabia zake, kuishi kwake, na ya kwamba tunaweza tukashinda mauti, ya kwamba tunaweza tukashinda zinaa, tunaweza tukashinda ujinga wa ulimwengu huu kama tukimuelewa yeye. Na ndio maana tunaita Wakristo. Wakristo ilikuwa ni jina ambalo limetajwa kwenye kitabu cha Matendo. Sio eti Wakristo ndio wameanza kujiita Wakristo, bali Wakristo wameanza kuitwa na maadui za Wakristo. Hao ni Wakristo hao. Yaani sisi ni watu wa Kristo. Lakini sasa watu wanasemaga Wakristo sio jina la kuita hivi na hivi, halikuanzishwa na Mungu. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza kavitamka lakini limetoka kwa Mungu. Mwanadamu anaweza kusema kitu kikawaida tu, lakini kumbe kimetoka kwa Mungu. Baba mkwe wa Musa aliletaga ushauri kwa Musa, sio eti aliongea na Mungu, alitega ushauri tu, hawezi kazi hii, ungeteua wengine watu ambao watasimamia hii kazi. Na Musa akasikia, na kweli Mungu akaonekana ndani ya kazi hiyo. Lakini ni Mungu ndiye ambaye alikuwa anakusudia vile, ili kutufundisha kwamba pia hata kama unaongea na Mungu kiasi gani, hata kama Mungu unamsikia kila siku, elewa ya kwamba usidharau wanadamu na usidharau ushauri wa wanadamu. Ushauri wa wanadamu utaendelea kukusaidia maisha yako tu, kwa kuwa Mungu hatakuwa pale kukufundisha jinsi ya kula. Anaweza. Mungu atakuwa pale kufundisha jinsi ya kuvaa vizuri. Anaweza. Mungu, yani kuna vingine vitu ambavyo wanadamu watakufundisha, lakini sasa ni kazi yako wewe kuchuja. Je, huyu mwanadamu ni Mungu ndiye alipangilia jambo hili au ni yeye na akili yake ya upumbavu? Chunguza sasa. Bwana asifiwe sana. Kristo anawatuma hawa 12. Je, hawa 12 waliotumwa walienda na wakaacha kanisa? Lakini waliacha kitu pale. Waliacha mauponyaji na waliacha watu ambao wanaamini ya kwamba Kristo ni Mungu, au waliamini Kristo ni Bwana, au waliamini hawa ni watumishi wa Mungu. Yaani wanaacha imani. Hiyo ndiyo kazi kuu ya mtume, anatumwa na Mungu mwenyewe. Hapa Kristo amewatuma mwenyewe. Yaani Mungu ndiye aliyewatuma kiufupi, lakini tunaongea Kristo kwa kuwa alikuwa ni Kristo kabla kutukuzwa kwake. Yaani uungu wote na mamlaka yote bado haijakamilika ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nguvu zako Bwana zivunje yote ule ambaye Bwana anataka kuharibu neno lako katika usiku wa leo. Ninawapiga Bwana, ninawavunja, ninawaharibu, ninawabomoa. Rebenete. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi maalum ya mtume. Anateua manabii, anateua wachungaji, lakini anateua kwa sauti ya Mungu. Si eti tu amependezwa na wewe eti amekuteua, hapana, no. Ndio maana lemes, andiko hili nimekosa kuliweka. Paulo anamkumbusha Timotheo, ukumbuke maneno ya wazee ulipowekewa mikono na unabii uliotolewa kwa ajili ya huduma yako. Yaani tunateua watu pia kadiri na mambo ambayo Mungu anayaongea. Hatutakuteua wewe ni mchungaji na wakati Mungu hajasema wewe ni mchungaji. Usije ukapotosha watu. Tunakataa kuteua manabii na wakati hawana karama za unabii. Utatabiria watu nini? Hiyo ndio kazi maalum ya utume. Anatumwa na anaacha kitu. Basi tuame kwenye huduma yetu ya pili ambaye ni nabii. Kwanza nikiudesa kwenye kazi ya utume, mtume anapoacha kitu anaweza kakiacha hapo na asikirudiliage tena. Anaweza kakiacha hapo na asikirudiliage tena hata siku hiyo hata moja. Na Mungu akamfunga na akampeleka sehemu nyingine basi.
na kazi yake imemalizika. Lakini pia Mungu anaweza akaacha kitu hapo kupitia huyo mtume, na huyo mtume akaendelea kucheki hiyo fasi kama inaendelea aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume wa kwanza alikuwa ni Kristo. Mtume wa kwanza ni Mungu wa mbinguni, ndiye mtume wa kwanza. Na wa mitume aliyetumwa wakaakilisha sasa utume wa sisi wanadamu pia, kwamba sisi nao kazi ya Mungu, Mungu akiwa ndani yetu, sisi nao tunaiweza kazi hiyo, kwa kuwa ni yeye ndani yetu ndiye ambaye anatenda na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yetu ya pili ni nabii, na kuna huduma ambayo inachafuliwa kama huduma hii katika nyakati hizi za mwisho. Lemes. Nabii, nabii, nabii hawezi kuwa nabii naona karama za unabii. Yaani hawezi kuwa nabii, cha kwanza hauna karama ya kuota, yaani haonagi kitu usiku, hawezi kuwa nabii. Me prepare tenderbash. Ya pili, hawezi kuwa nabii ausikiagi sauti. Sio ya kwamba kila nabii mpaka aote. Yaani nabii sio ya kwamba hautakuwa na ndoto, hautakuwa na maono, hautakuwa na sikio la kusikia sauti, na hautakuwa na jicho eti ya kwamba wewe ni nabii kwa sababu amekufundisha unabii. Huyu ni ujinga mtupu. Unatafakari mambo tu mwa akili yako na unasema okay, hivi na hivi na hivi. Huyo sio unabii. Nabii, kuna manabii wa kuota au manabii wa maono. Kuna manabii wa kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna manabii ambao Mungu anawatumia, lakini hao nao ni kama vile wanasikia sauti tu. Mungu anatumia midomo yao na wanaongea maneno ya kiunabii, au wanaongea maneno ya Mungu. Yaani Mungu anatumia midomo yao kusema maneno yake yeye. Lakini sasa Mungu anatumia midomo yao na akili zao kutoa akili yake yeye kupitia midomo yao. Ndio maana nabii kama hajui rangi ya blue Mkiingereza, hatasema kwenye lugha yake, I am choosing the color blue. Hawezi akasema hiyo blue na wakati yeye akili yake hajui hiyo color blue. Kuna dada fulani alikuwa anatabiri, lakini hakuwa anajua hiyo neno mnafiki mkiswahili. Mnafiki ni wadada ambao walikulia kulia huku Marekani. Niko malangoni, asema Bwana majeshi, sitaki ma hypocrites, sitaki ma hypocrites. Ma hypocrites hawataingia katika ufalme wangu wa mbinguni. Watu ambao hawajui Kiingereza, hypocrites ni nini? Hypocrites ndio wanafiki. Mwanaelewa vizuri. Yaani nabii anatumikishwa, kuna nabii anayetumikishwa mdomo, lakini Mungu anatumia huyo nabii kadiri na akili yake. Ndio maana kuna manabii wanapotabiri unaweza hata ukacheka, ni kwa sababu Mungu anatumia kila mtu pia kadiri na gisi huwa na gisi iko kadiri na tabia yake pia, lakini atakuwa ni Mungu tu. Hata ukisoma kitabu maandiko matakatifu, unabii unaotolewa na Daudi ni tofauti sana na unabii gisi Musa anatoa unabii. Pia ni tofauti sana. Musa anatoa unabii kwenye njia ya serious. Yeremia anatoa unabii kwenye njia ya kama vile ya serious, lakini Isaya anatoa unabii kwenye njia ya mafumbo mafumbo, hawezi kumuelewa. Ezekiel anatoa unabii naye pia kwenye njia ya mafumbo mafumbo, hawezi kumuelewa. Lakini utaelewa huyu ni Isaya, huyu ni Yeremia, huyu ni Ezekieli. Ezekieli Bwana anamwambia sana mwanadamu au mwana wa Adamu, fanya hiki, fanya hiki. Mwanadamu, tabiri kwa milima. Lakini Isaya haitwi mwanadamu na Mungu, anaambiliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kristo Yesu, Kristo wa Nazareth, usifiwe o Yesu Kristo. Kwa kuwa tabia pia Mungu anatumika na tabia za nabii. Tuende kwenye maandiko matakatifu tuelewe nabii lebre la amelate. Katika Yohana sura ya 4 mstari wake wa 17 hadi 19. Neno la Bwana linasema ya kwamba yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema kweli. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Nabii wa kwanza vile vile ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Pokea sifa o Yesu. Ndiye nabii wa kwanza. Yeye ndiye anayejua moyo wa mwanadamu kiundani. Yeye ndiye anajua tabia za mwanadamu kiundani.
Yeye ndiye anajua mawazo ya mwanadamu. Vile vile nabii amepewa uwezo wa kujua kile ambacho kinaendeka ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini ni Mungu ndiye ambaye anampa mwanadamu huyo uwezo. Ila Mungu sasa anaviona wazi tu. Mungu anajua hata ndani ya tumbo yako muna vitu vya namna gani, umekula chakula gani, na hicho chakula kina mapaundi ngapi. Mungu tayari ashajua hivyo vitu. Rete prekas. Yesu, pokea sifa. Haleluya. Huyu mwanamke anasema, tuchunguze sana maneno ya huyu mwanamke. Alisema maneno mazito sana. Lele akhalamai. Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Bila shaka anaona Kristo ni nabii. Nabii wa kwanza ni Bwana wa majeshi. Ndio maana kwenye kitabu pia cha ni katika Torati, lakini Bwana anaahidi Musa ya kwamba atainua mwingine nabii kama yeye ambaye atawafundisha tena wana wa Israeli. Nabii aliyekuwa anaongelewa alikuwa ni Kristo Yesu, mwana wa Adam, mwana wa Daudi. Kristo ndiye nabii wa kwanza. Sasa nabii kazi yake, tunaelewa kazi ya nabii vizuri sana katika kitabu cha Yeremia. Neno la Bwana linasema ya kwamba kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua, kabla hujazaliwa nilikutengeneza kwa kazi maalum, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa. Hapa Yeremia kingali kijana, hatujui kama ni mtoto au ni kijana, ila tunajua ni mtoto. Yeremia anaambiliwa kwamba nimekuteua kwa kazi maalum, wewe ni nabii. Anasema mimi ni mtoto mdogo, siwezi. Maneno ya Bwana kwa Yeremia. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto mdogo tu, utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalo kuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiyo nabii. Nabii naye anatumwa vile vile kama mtume, lakini nabii kazi yake yeye ni kuacha ujumbe, ni kuacha ujumbe wa Mungu, yani ni kuacha sauti ya Mungu. Basi sauti ya Mungu sasa inakuja kwenye njia nyingi, inakuja kwenye kupitia maono, kwa kuwa Mungu anaongea njia nyingi. Lakini sauti ya Mungu ni inakuja kwenye maono, inakuja pia kwenye sauti. Ila sauti hapa Mungu anasema na Yeremia kupitia sauti, na pia akamfunulia maono kadhaa. Unaona nini? Ninaona hivi. Okay. Kiote ambacho nakuonyesha itabidi yani ukishikilie na ukielewe. Mungu anafundisha Yeremia kazi ya unabii. Nabii lelele bretanja tandaraba sela prila kasete lese. Haleluya, ndiyo Bwana nakusikia. Nabii anaongozwa na Roho na anatoa maneno kupitia Roho. Kuna viwango vya kiunabii pia. Kuna nabii ambaye hajawa karibu na Mungu sana, hawezi akajipa muda wa kuongea. Mungu atasema kadiri jinsi yeye anataka kuongea. Unakuta anatetemeka sana, lakini maneno yanatoka mdomoni mwake. Lakini nabii ambaye ana mahusiano makubwa sana na Mungu, utakuta anasema Mungu yuko mahali hapa, lakini katika kabisa karama ya unabii Mungu tayari amesema ndani yake, niko mahali hapa, ninafanya hiki na hiki. Kwenye mkutano wetu wa uzinduo, Bwana mimi ameniambia niko katikati, na watakapokuwa katikati wataona utukufu wangu. Na kweli wote walipokuwa naenda katikati, niliposema neneni Bwana yuko katikati anafanya maajabu, watu wameanza kuanguka na uwepo wa Mungu, watu wakaanguka, watu wakaanguka, watu wakafurikwa, walionena kwa lugha wamenena kwa lugha sana. Wote huu ni utukufu wa Mungu ambao umetokana na sauti ya Mungu kupitia nabii wake. Yaani Mungu hafanyi jambo lolote lile na bado hajazungumza kwanza na nabii. Najua ni Amosi 3:7 kama sikosei. Yaani Mungu anazungumza kwanza na nabii, alafu sasa anafanya kitu kikubwa, anafanya maangamizi. Kwa kuwa Mungu angekuwa anaangamiza bila kuonya, angekuwa ni Mungu mwenye roho mbaya. Lakini Mungu huwa anatuonya kwanza, anatuonya, anatuvumilia, alafu anatuangamiza. Kazi maalum ya nabii, Katika kitabu cha Yeremia hiki ile ile sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Bwana linasema ya kwamba tazama, leo nimekuweka juu ya mataifa na falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda. Yaani kazi yake ni kuharibu, pia kazi yake ni kupanda. Kama kuna kitu kibaya, nabii, Roho wa Mungu atakuja juu yake na atakikemea. Sasa na ndio maana nabii anapigwa vita sana, kwa kuwa nabii kama ni mchungaji ambaye amezini na wanakwaya, nabii atamuona huyo mchungaji, na huyo nabii atakuwa katika roho na anaweza akamshika huyo mchungaji na akamtupa nje, na huyo mchungaji akaibika. Kwa sababu sasa wanadamu ni wanadamu ambaye hawamuogopi tena Mungu, wameanza kuogopa wachungaji wao kuzidi Mungu na upumbavu wao. Huyo nabii mara nyingi watawahi kumshika na yeye ndio ambaye atawekwa nje au watamweka kwenye chumba cha maombi ndani ya hilo kanisa. Ujinga mtupu tu. Ni kama vile wanamwabudu mchungaji kuzidi jinsi wanamwabudu Mungu wa mbinguni ambaye yumo ndani ya huyo nabii. Alafu watasema huyo nabii hana hekima. Sasa je, hekima iliyotumika hapo ni hekima ya mwanadamu au ni hekima ya Mungu? Kumwambia huyo nabii ya kwamba huyo mchungaji amezini, na kama huyo mchungaji amezini, kila fundisho ambalo atakalolifundisha halitakuwa na uwepo, hata kama atawachunga nyinyi, isipokuwa mumelinda heshima yake. Mumelinda heshima yake kwa ubatili na kwa upumbavu na kwa unafiki. Hiyo ndio kazi ya nabii. Kama alifunuliwa kitu kwenye maono, anaweza kafunuliwa kitu kwenye maono, andika, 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 na akaandika. Pia anaweza kaambiliwa au oprekala sa limetres. Amen. Bwana nisaidie, usiruhusu ibilisi achukue mdomo wako. Au anaweza kaambiliwa heli prise. Ninakualika o Yesu, nguvu zote za upinganizi mahali hapa ninaziharibu, ninazibomoa katika jina lako takatifu. Ninaomba na kuamini. Amen. Rebash. Tuendelee. Nabii anakuja kubomoa kibaya. Sio anakuja kubomoa ili kanisa ibaki imebomoka, hapana. Kazi yake kubwa yeye ni kubomoa kibaya, na kama ni nabii ndiye aliyekibomoa, amini ya kwamba Mungu atateua mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi, kwa kuwa nabii tena ndiye atakipanda hicho mchungaji. Na kweli Mungu atateua mwingine mchungaji.
Asema Bwana majeshi, nitateua mwingine mchungaji. Na kweli Mungu atateua mwingine mchungaji.
Bwana asifiwe sana. Asema Bwana majeshi, nitamteua mwingine mwinjilisti. Rebala. Asema Bwana majeshi, kanisa hili litaharibika, na ni lazima litaharibika tu. Nabii anakuja kuonya, anakuja kubomoa, lakini hataacha pia mbegu hapo itakayotumika na itakayoota ili wachunge nyinyi. Mungu hawezi akabomoa kitu alafu tena awaache bila msingi. Nabii kazi yake pia ni kuacha msingi pale. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo kazi maalum ya nabii. Ni mtu wa kuheshimiwa, tunamhitaji. Anatuepusha na watu ambao watatuangamiza sisi. Anabomoa vitu ambavyo vitatuangamiza sisi. Anaondoa wachawi ndani ya kanisa. Anaondoa waongo ndani ya kanisa. Anaondoa wanafiki ndani ya kanisa. Nabii wa Mungu ndiye kazi yake. Pia vile vile anatufariji, anatuahidi mambo makubwa ya Mungu, anatujulisha Mungu anapangilia nini juu ya maisha yetu. Ni nabii. Manabii wa uongo sasa wakasahau hivi vyote, ya kwamba Mungu kazi yake kubwa ya nabii ni kuonya. Eo kazi yao kubwa ni kufariji watu kuhusu uchumi wao na kukula watu hela yao. Wapumbavu wote watatupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama leo nimekuweka juu ya mataifa. Yaani nabii anawekwa. Kuna nabii ambaye aliwekwa juu ya kanisa, kuna nabii aliwekwa juu ya taifa, kuna nabii aliwekwa juu ya nchi. Kama mimi Bwana ameniweka juu ya nchi ya Kongo na juu ya mataifa. Kazi ya mataifa ni kazi ya kulihubiri Injili na kuonya pia mataifa tu kuhusu vifo, kuhusu nini. Lakini nchi maalum, kuna nchi sasa maalum ambayo Mungu ananiweka ni nchi ya Kongo. Hapa nikisema Bwana nipe unabii kuhusu nchi ya Tanzania, Mungu hakuniweka hapa, lakini vile vile Mungu pia ameniweka nabii wa mataifa, wa makanisa, na pia nabii wa ulimwengu mzima kuhusu hayo yote. Kama gisi tulivyotabiri ya kwamba wengi watafariki mwaka huu, wengi wamefariki mwaka huu. Kama vile tulivyotabiri wachungaji wengi ambao wamejichanganya na mizizi, uganga wa kienyeji, mchungaji unatunza watu kisirisiri, watafariki. Manabii wa uongo watafariki. Wengi manabii wa uongo mnaona gisi wanaumwa na wanaanza kufariki. Kama gisi tulivyoahidi, kila kitu tulichokiahidi kitatimia. Kama gisi tulivyoahidi kupitia Roho wa Mungu ya kwamba korona itarudi tena na itarudi kwa kasi zaidi. Amini ya kwamba itarudi tena, na mjiandae kwa maombi. Na kama mtajiandaa kwa maombi, siku ambayo Mungu atasema ya kwamba nimeharibu nguvu za korona, haitakuja tena, mipango ya kuzimu imeharibika, eleweni ya kwamba nitawataarifu pia, Mungu atanijulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapanda na kupandu na trepes. Tunapanda na kubomoa. Trela sepremalas. Kazi ya mwinjilisti. Kazi ya mwinjilisti ndiyo kazi ambayo sasa ndiyo kazi ambayo inadharauliwa sana na watumishi wa Mungu. Hakuna kazi inayodharauliwa kama kazi ya uinjilisti. Lakini kazi ya uinjilisti inapotumikiwa kwa kiasi cha Roho Mtakatifu, mwinjilisti anaweza kaonekana kama nabii wakati amevaa Roho Mtakatifu. Mwinjilisti anaweza kaonekana kama mtume wakati amevaa Roho Mtakatifu, kwa kuwa mwinjilisti yeye anatumwa naye na Mungu. Kadiri sasa na neema aliyopokea, anaweza katumwa na Mungu, pia anaweza katumwa na mtume. Lakini mwinjilisti katika nyakati hizi za mwisho anawekwa kama vile ni mtoto wa mchungaji. Mwinjilisti amewekwa kama ni mtoto wa mchungaji, ni kama vile ni kijana. Ndio maana vijana wote huwa wanajitaita mwinjilisti fulani, mwinjilisti. Hata sisi wote tuliwahi kujiita hivyo. Ndiyo sehemu ambayo unaweza ukaionea. Mimi ni mwinjilisti. Ninahubiri mitandao, kwa hiyo mimi ni mwinjilisti. Acha ujinga. Mimi ni mwinjilisti. Mara kwa mara ninapewa sehemu ya kuhubiri kanisani. Mimi sio mchungaji, lakini kwa sababu ninahubiri, mimi ni mwinjilisti. No, huyo si uinjilisti. Uinjilisti ni mtu ambaye amepokea kipawa, na mwinjilisti huwa ana vipawa vya juu. Cha kwanza, kipawa chake cha kwanza ni cha kuhubiri. Anapohubiri anagusa nafsi za watu. Yeye ndiye ambaye analeta nafsi za watu kanisani. Ndiyo kazi ya mwinjilisti. Nabii anaonya kanisa, nabii pia anaonya wapagani. Nabii anaweza kaonya wapagani, kwa kuwa Yona alionya Ninawi. Lele setremasha prakasandreba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ribeseme. Nabii anaweza kaonya wapagani, pia nabii anaweza akaonya Wakristo au wana wa Mungu. Nabii anaweza akaonya wote hao. Lakini mwinjilisti kazi yake ni kuhubiria wapagani. Sasa tuna kitu, kuna ufunuo ambao Mungu ameleta juzi juzi. Bwana akanifundisha jambo hili kuhusu kanisa za kisasa, gisi zinamchafua. Bwana ameniambia kitu hiki. Bwana amesema ya kwamba makanisa zetu za kisasa zimekuwa kama vile sehemu za wainjilisti. Wachungaji wetu wa kisasa ni kama vile wainjilisti, kwa kuwa hawahubirii watakatifu, wanahubiria wapagani. Makanisa hamuko tena watakatifu, mumekuwa wapagani. Lakini kanisa za kale, kanisa za mitume, makanisa zao zilikuwa ni makanisa za watakatifu ambao walikuwa wamejichanganya, walikuwa ni watu sawa mataifa. Baada ya kupokea mainjili wakaanza kujichanganya na mavyeo na mambo ya hela. Lakini ewe wa mitume, ewe wa Petro, wa Paulo, makanisa zao walikuwa ni matakatifu, na ambaye alikuwa na asi walikuwa wanamngoa. Biblia inatuambia kwamba ng'oa mbaya miongoni mwenu. Ilikuwa ni kazi ya mitume, manabii wa nani? Hawakuwa wanataka uchafu wote ule wa kumharibu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti anatumwa na Mungu aache neno sehemu fulani. Ni mtu ambaye anatumika na Mungu. Sio eti ya kwamba anatumika na baba wake wa kiroho. Baba wake wa kiroho amekutuma eti sehemu fulani, wewe naye unaenda kuhubiri. Nebre sasa. Mungu mwenyewe ndiye anayemtuma mwinjilisti. Na kama mwinjilisti huyo hakutumwa na Mungu mwenyewe, inapaswa hatumwe lesepra, nabii au mtume. Na kama ni mchungaji ndiye ambaye amemtuma, anapaswa awe ni mchungaji ambaye anasikia sauti ya Mungu. Lakini cha msingi awe ametumwa na sauti ya Mungu, hata kama sio ya kibinafsi, lakini awe ametumwa na mwingine mtu ambaye anatumika na sauti ya Mungu. Lakini asiende kijuujuu, asiende kule akaja akapigwa mawe na akafa. Tutabaki tunalaumu Mungu. Trebashe la maître. Haleluya. Yesu Kristo upewe sifa. Mwinjilisti wa kwanza vile vile ni Bwana wa majeshi. Yeye ndiye ambaye ametembea katika mainchi na mainchi. Acha niweke hapa, Bwana nisaidie. Acha niweke mainchi mbalimbali ambazo Bwana amezitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amezitembelea. Nitaanza kwanza na location mbalimbali. Ametembelea Bethsaida, Marko 8:22 hadi 26. Kana, Yohana sura 2 mstari wake wa kwanza kuendelea. Kapernaumu, Bwana Yesu asifiwe. Chorazini, Luka sura 10. Genesarati, Marko sura 6, Mathayo sura 14. Galilaya pia, najua hiyo ni Galilaya. Ninasomea hapa ni listi tu. Sehemu mbalimbali ambazo alikuwa anaenda Kristo, na hakuwa anaenda kadiri na kijuujuu. Nitaenda hapa nitaenda, tayari alikuwa ashajua kitu gani anaenda kukifanya hapa na ni watu namna gani ambao atakutana nao hapa. Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti. Mwinjilisti naye anaweza kutumwa kama nabii na anahubiri kupitia neno la Mungu, lakini atagusa mioyo ya watu, atawagusa kama vile anawajua vile, kwa kuwa anahubiri kupitia ufunuo. Karama ya kuhubiri, tunahubiri kupitia ufunuo. Yaani siwahubirii eti kijuujuu, ninahubiri kwa kuwa tayari Mungu hashafunua watu wa namna gani ndiye ambao wako hapa pia. Tunakeme, ndio maana wakati tunaomba tayari pia tunajua hata kama video hii ninairekodi niko peke yangu, lakini tayari katika ufunuo nimeshajua ni watu wa namna gani. Ninajua kuna wagonjwa nao ambao wanaangalia video hii, les surprise. Kuna mama ambaye ana tatizo ya watoto lali mebre sekalatis. Kuna fia ambaye ana hamu au anasoma Biblia sana, lakini anajikutakuta anafeli. Bwana anasema funga kifungo cha siku 2. Rebes. Yani olebri las. Riba selamedre sai. Kuna mchungaji hapa ambaye amepotosha kanisa, anataka atubu dhambi zake. Kitu ambacho nitasema ndugu, tafuta mtumishi wa Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu, tubu dhambi zako, Kristo yuko malangoni. Na kama hautatafuta mtumishi wa Mungu, nenda hadharani, nenda kanisani, tubu hadharani, sema ya kwamba umekosea, umezini. Nenda kusema. Ila acha tuendelee. Tunaona sehemu zote hizi mbalimbali, Naini, Nazareti, Sea of Galilea, Bethabara, Perea, Dekapolisi, Gerasa, Molemebre Asela, Samaria, Yorodani, kote alifikafika anahubiri Injili, anahubiri Injili, anahubiri Injili, na amehubiri Injili kwenye mafumbo mafumbo. Nyingine mfano mzuri sana, Kristo alihubiri Injili kwenye mafumbo mafumbo, pia mwinjilisti na hivyo hivyo. Tubu dhambi zako, hacha hivi, Kristo ni Yesu ni Bwana, Yesu anasamea, njoo batizo. Na anaacha na anabatiza watu na watu wanapokea Injili, lakini sasa hawatamuona tena. Ila wakati huyo mtu anabatizwa, itabidi sasa atafute nani? Mchungaji atakayechunga sasa imani yake na atakayelinda Utakatifu wake. Hiyo ndio kazi maalum ya wachungaji, ni kuchunga kondoo, kuchunga utakatifu ndani ya watu, kuwakamilisha. Le kasatra prilala lelemete senderebashalala. Katika kitabu cha Timotheo sura ya 2 mstari wake wa 4, sura ya 4 mstari wake wa 5, kwa habari yako wewe vumilia mateso, fanya kazi ya muhubiri wa Injili. Huyo ndio mwinjilisti, muhubiri wa Injili. Timiza wajibu wote wa huduma yako. Fanya kazi ya muhubiri. Kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri Injili basi. Sasa Injili unaweza kalihubiri kwenye njia nyingi. Kuna mwinjilisti ambaye anapokea karama za deliverance, ila sio wote. Kuna mwinjilisti anayepokea karama ya macho, ila sio wote. Kuna mwinjilisti ambaye anapokea karama ya ufunuo, ila sio wote. Lakini anapopokea karama hizo, ndio maana nasema hizi huduma tano hazina mkubwa, hazina mdogo. Ni kadiri jinsi umejitolea kwa Mungu. Usiachie eti umechukua title ya mwinjilisti eti ya kwamba utaendelea kuwa chini ya mchungaji. Ambia Mungu, Mungu nitume. Unataka niende wapi nihubiri injili yako? Mungu nitume. Kwa kuwa mwinjilisti mara nyingi anarudia rudia vitu hivyo vimoja. Yesu ni Bwana, Yesu anakufa. Sasa je, utarudia rudia vitu hivyo vimoja ndani ya kanisa? Kila siku kanisa utaambia Yesu ni Bwana, watakuchoka. Watakuchoka. Lakini ukiambia wale ambao bado ni wachanga kiroho ambao wanahitaji maziwa, mwinjilisti kazi yake ni kulisha watu maziwa ili waende sasa kwa mchungaji na mwalimu awalishe chakula kizito. Nabii kazi yake ni kukoropa sasa kile chakula kama amelishwa sumu, nabii anakoropa. Lekasapraladre. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo nzuri sana, hata mimi linanijenga. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 20. Wale wanaodumu katika dhambi uwakemee hadharani ili wengine wapate kuogopa. Pia ni kazi kubwa ya mwinjilisti kukemea. Kama mwinjilisti imo ndani ya kanisa, yeye naye pia akipewa neno la Mungu itabidi hiyo kanisa ikemewe kupitia mwinjilisti huyu. Lakini sio kazi ya mwinjilisti tu, hata mchungaji pia anapoona mtu anadumu katika dhambi anapaswa amkemee. Ni bora ubaki na watu wawili lakini wao ni watakatifu kuliko uwe na watu 40 lakini wote ni wachafu mbele za Mungu. Una faida gani? Mwinjilisti ni mhubiri wa Injili. Umepelekea watoto Injili, ni Injili tu. Umepelekea wazee Injili, ni Injili tu. Umepelekea Waislamu Injili, ni Injili. Umepelekea hata Wakatoliki Injili ni Injili. Wabranamu Injili ni Injili. Wote hao wanapaswa kupokea Injili ya kweli. Waachane na maovu yao na elimu yao ya uongo ya kuabudu masanamu, kuabudu Bikira Maria na upumbavu wao. Wote hao wanapaswa kuelewa Mungu. Mwinjilisti, nenda ukahubirie. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti. Ni mtu ambaye kabisa anatumwa ahubiri Injili. Anaweza akatumwa na nabii, anaweza akatumwa na mtume, lakini mwinjilisti kabisa ambaye anasimama katika uinjilisti wake anatumwa na Mungu peke yake, na anafunuliwa na neno la Mungu, na neno ambalo hatalitoa hapo Mungu atamfunulia yeye. Na kama ni wagonjwa ataacha na waombea hapo na watapona, kama ni mapepo atabaki hapo yanacharuka na watu watafunguliwa. Mwinjilisti sio ka office kadogo eti yeye ndo mtoto wa kiroho wa mchungaji. Huduma zinashushwa shushwa, tunafikia mwinjilisti naye baada ya kuhubiri injili aone mafanikio, yeye naye anaenda kujengesha kanisa. Acha upumbavu, acha unafiki, acha kumtumikia Mungu kwa unafiki. Sio tunamtumikia Mungu kwa sababu unapenda kazi ya Mungu, ni kwa sababu tu unataka wewe naye uwe na kale kacheo ka kuonekana mwatu. Acha hivyo. Bwana aturehemu sana. Kristo Yesu aturehemu sana. Kwa damu yako Bwana utuoshe. Haleluya. Rebre malandre satandrebash. Hapo tumeelewa kazi ya mchungaji, ya mwinjilisti. Kazi sasa ya mchungaji, kwa maana mwinjilisti anateka nafsi za watu na hizo nafsi zinakuwa na hamu ya kusikia neno. Kwa kweli mwinjilisti hawatamuona tena. Hizo nafsi zinakuwa na hamu ya kumjua huyu Mungu sasa ni kiundani zaidi. Kwa kuwa mwinjilisti atakuhubiria, Yesu ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu alijitoa kwa ajili ya dhambi zako ili ukombolewe, alikubali kufa kwa ajili yako. Okay, sawa, unaguswa, alikubali kufa, unabatizwa. Sasa utabaki na hamu sasa. Yesu ni mwana wa Mungu aje? Na Yesu ni Bwana aje? Na kwa nini? Kwa nini muamini? Nani sasa atakufafanulia hiyo? Ambaye atakufafanulia hayo ni mchungaji na mwalimu. Mchungaji na mwalimu, kwanza hii uwaga ni ofisi hiyo, uwaga ni ofisi moja. Wanadamu tu ndiye ambao sasa wakaibomoa mara pili, zikawa ofisi mbili. Lakini ila wameibomoa kwa mapenzi ya Mungu, sitawalaumu. Mchungaji unapaswa ujue kwanza kufundisha. Hawezi kuwa mchungaji na usiwe mwalimu, cha kwanza. Ila mchungaji sasa, kwa nini nimesema zimebomolewa kwa mapenzi ya Mungu? Ndani ya kanisa munaweza kuwa muumini ambaye ndiye mchungaji wa kanisa hilo. Yaani kunaweza kuwa muumini ambaye huwa anaombea kanisa kila siku, na kupitia maombi yake inachunga hiyo kanisa. Kwa hiyo huyo muumini hapo, yeye ndiye mchungaji wa hiyo kanisa, na mchungaji wa hiyo kanisa aombee hiyo kanisa. Kwa hiyo yeye hachungi, ila anafundisha. Yaani ni mwalimu ambaye anaitwa mchungaji, lakini mchungaji sasa ni mwingine mtu humu. Sasa hizi ofisi mbili zinapaswa ziambatane. Kwa nini? Kwa sababu huyu mchungaji huyu sio mchungaji wa kimwili, ni mchungaji wa kiroho. Yaani unachunguza na ukiona madhaifu unaanza kuyaombea. Ukiona madhaifu unaanza kuyakemea na unaanza kuyahubiri na kuyafundisha, ili mtu unaweza kukemea pepo, lakini hauwezi ukakemea tabia. Tabia unazifundisha ili ziondoke, lakini pepo unaikemea kwa jina la Yesu Kristo na inatetemeka na inakimbia. Katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 34, neno la Bwana linasema kwamba hakusema nao neno lolote pasipo mfano, lakini alipokuwa na wanafunzi wake aliwafafanulia kila kitu. Kristo alichunga wale 12, alikuwa anawachunga, yani hakuwa anawaachia wapitie pitie maswali maswali mengi sana, wabaki baki na ile hamu ya kutaka kujua ufafanuzi zaidi. Mwenyewe alikuwa anafafanulia, mwenyewe alikuwa anafafanulia kuhusu ufalme wa mbinguni, alikuwa anafafanulia kuhusu mambo ya kiroho, jinsi ya kuwa mtu wa kiroho, jinsi ya kuishi kama mtu wa Mungu, kama mtoto wa Mungu. Lele bresama. Lakini watu wa kawaida alikuwa anaongea nao kwa mifano, isipokuwa alifanya mamiujiza, lakini aliongea nao kwa mifano, ila wa mitume alichunga. Sasa uchungaji wa Kristo, tunaona uchungaji wa Kristo kwenye kitabu cha Luka 22:31 hadi 32. Yesu akasema, Simoni, Simoni, sikiliza, shetani ameomba kuwapepeta ninyi wote kama ngano, lakini nimekuombea wewe Simoni, ili imani yako isishindwe, nawe ukisha kunirudia uwaimarishe ndugu zako. Yaani Simoni bila uchungaji wa Kristo angelianguka kiimani, na Kristo tayari alikuwa ameona imani mbovu ndani ya Simoni, na Kristo akamwombea Simoni, yaani Petro, awe na imani ambaye itakuwa imani ya nguvu, na maombi ya Kristo ikatumika ndani ya Petro, na Petro akawa kiongozi ya wale 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mchungaji. Yaani hawezi kuwa mchungaji ambaye sio ombea waumini, na hawezi kuwa mchungaji ambaye sio wafundisha waumini pia. Lele setrekasa tata. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, mwalimu ni ingine ofisi ya tano, lakini mwalimu uwaga ni ofisi kipande cha mchungaji. Mwalimu ni ofisi kipande cha mchungaji. Yaani mchungaji hawezi kuwa mchungaji na wakati hajui kufundisha, kanisa litakimbia. Sasa kwa sababu wachungaji wengi hawana karama za kufundisha, wataweka wengine humu ndo kama vile walimu. Sasa huyu mwalimu atakuwa anapanda pale na makaratasi wake, anafundisha anafundisha, Hata watu hata kuguswa hata guswa. Lakini mwalimu ambaye alipokea karama ya kufundisha, anapokufundisha unaelewa. Na ndio maana kwanza nitafafanua vizuri sana. Eleweni ya kwamba huduma zote hizi tano zinatumika na karama za huduma hizi. Huduma ya nabii, hauwezi ukawa nabii na wakati una karama ya nabii. Huduma ya mwinjilisti, hauwezi kuwa mwinjilisti na wakati hauna karama ya kuhubiri na karama zingine mbalimbali za kulihubiri Injili. Yaani karama za deliverance, karama za nini, hizo ni manyongeza, lakini cha msingi karama ya kuhubiri. Huduma ya mtume, hawezi kuwa mtume bila mamlaka na bila mawasiliano na Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye ambaye anafundisha utume. Una mawasiliano mazuri sana na Mungu, ndiye Mungu mwenyewe anadhibitisha mtu kuwa mtume. Mchungaji hawezi kuwa mchungaji bila hekima na bila maarifa. Unapaswa uwe na hizi karama. Bila hekima kanisa nzima itapotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma sasa ya mwalimu, huduma katika Mathayo sura 15 mstari wake wa 11. Neno la Bwana linasema kwamba kinachomfanya mtu kuwa najisi mbele za Mungu si kile kiingiacho kinywani mwake, bali kile kitokacho kinywani mwake. Hapa ni Kristo anawafundisha sasa wana wa Israeli au wanafunzi wake kuhusu chakula. Yaani chakula akimchafui mtu. Anafundisha chakula kichafui mtu, kwa sababu Wafarisayo walikuwa wanajali sana. Wanakula na mikono, hawajaosha mikono, lakini wanakula, wanaharibu mila. Sasa Kristo ni kama vile ametumia kwa makusudi kuonyesha kwamba mila haimzidi roho. Anafunia kila kinachoingia mdomoni kinaingia na kinatoka. Ila sasa watu watasema okay, je, hii haiprove ya kwamba kila chakula ni kisafi? No, kwa kuwa Kristo hapa anaongelea kuhusu chakula. Hiki ni chakula cha kweli, chakula kilichokuzwa, chakula. Yaani kuna vyakula ambavyo Mungu ametengeneza na kuna vyakula sasa ambavyo vya nyakati za mwisho hii Ibilisi anavileta kutuangusha sisi wana wa Mungu. Lakini vyakula ambavyo Kristo amevitengeneza tunavyoviombea tayari ni visafi na vinapoingia vinatoweka. Lakini kinachomchafua mtu ni kile kitokacho mdomoni mwake. Maneno yako, tabia yako inatokea mdomoni mwako au inatokea ndani ya moyo wako. Bwana turehemu sana. Akafafanulia, akafafanulia, akafafanulia. Yaani nataka kuelewesha kwamba mwalimu wa kwanza ni Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Hao wote wa Paulo, wa Petro, wa nani wamekuja kuja sasa kufundishwa na yeye pia sasa gisi ya kufundisha. Yaani tayari amefundishwa. Alafu sasa eo amefundisha vile ambavyo eo tayari Kristo alikuwa ameshawafundisha. Katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya kwanza, ile Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza hadi 9, Paulo anawafundisha watu kuhusu karama, ya kwamba kila mtu ana karama zake kadiri na neema aliyopata kwa Mungu. Lakini kwenye karama zote hizi hakuna karama ambayo inaweza ikasema eti ya kwamba mimi sikuhitaji wewe. Ni kama vile kwenye huduma hizi pia hakuna huduma inaweza ikasema mchungaji amuhitaji mwinjilisti, mtume mimi sikuhitaji. Hakuna huduma ambayo inaweza ikasema hivyo, kwa kuwa yote haya yanakamilisha mwili mmoja ambaye ni Kristo. Kristo ni mfano wa ngumi. Siwezi nikafunga kidole hivi nikingali na maumivu ya msumari. Kristo ni mfano ya ngumi, ngumi inayopiga. Ndio maana Paulo anasema ninapiga ngumi na ninajua ninapiga ngumi wapi. Presa la tendere bashatai. Kristo ni mfano wa ngumi. Yaani zile huduma zote tano ni zinakamilika, zinakamilisha. Makarama zote zinakamilisha, ni mwili mmoja wa Kristo. Sehemu ambapo zinapiga kwa umoja, zinaharibu kila kitu au zinajenga kila kitu. Kama ni mbinu za ibilisi zinaharibu, kama ni mambo ya kiroho zinatengeneza na zinaimarisha, ili watu wapate kuwa watakatifu na wakamilifu mbele za Bwana. Katika Waefeso ile ile sura ya 4 mstari wake sasa wa 12, neno la Bwana linasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa. Hii ndiye kazi maalum ya wewe nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, kukamilisha Wakristo wawe watakatifu.
Sio kuambiambia Wakristo eti ya kwamba Mungu atawabariki. Hata kama wabariki na wewe ni wachafu, kuna faida gani? Hata kama Kristo awabariki na wewe ni wazinzi, kuna faida gani? Kristo awabariki na wewe ni waongo, kuna faida gani? Waache uongo wao, waache vipodozi, waache mivalio ya aibu, waache matamshi ya aibu, waache wake zao wa pili, wame zao watatu, warudi kwenye mandoa zao. Basi sasa Kristo naye atawakubali. Bwana, nakushukuru kwa sauti yako. Leka lepretsetema. Ninakushukuru Bwana kwa mafundisho yako. Mwenyewe ndiye uliyefundisha Bwana. Mwenyewe Bwana ndiye uliyeniongoza. Lese premali primas. Mwenyewe Bwana lila khalames lamelari. Amen. Wanadamu o presedre maai. Umeitwa na nani? Umeitwa na nani mwanadamu? Umeitwa na elimu yako? Umeitwa na mimi Mungu? Tafakari, asema Bwana. Yesu, ninakushukuru kwa sauti yako takatifu. Walioitwa na wewe Bwana unawajua, kwa kuwa neno lako linasema Bwana ajua wa kwake na misingi yako yasimama. Nina imani kubwa hautatuacha. Nina imani kubwa neno hili limejenga wengi maelfu na maelfu, na lidumu ndani ya kila moja. Mamilioni na mamilioni ya watu waangalie neno hili na kujengwa. Kwa mamlaka uliyenipa Bwana, ninaharibu misingi yote ya ibilisi. Bwana wa majeshi, ninaenda pia kuombea wagonjwa wote ambao wanaangalia somo hili na kulimalizia. Mapepo yote ambayo Bwana imekuwa inawazuru, magonjwa mbalimbali, kwa mamlaka uliyenipa Yesu Kristo wa Nazareth, ninawaponya na maradhi yao. Mapepo inayowasumbua kuharibu maisha yao eti wasiwe karibu na wewe, ninayachoma moto katika jina la Yesu Kristo. Rebre pas, moto ninachoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.